Hapo hapo kwamba mtu akiwa karibu na Diamond atapata maisha mazuri. Wewe ni mfanya biashara au sio?
Sawa sawa.
Ikitokea kuna event Harmonize anakuhitaji, utaacha kwenda?
Naenda sitajiri.
So mtu
Tajiri ananuniwa. Wewe umelogwa, ni tajiri ushasikia ananuniwa.
kwa hiyo mtu
Diamond ni tajiri. Wewe mwenyewe akikuta Diamond unaacha kazi zako za makelele. Wewe umechanganyikiwa nini? Hapo unaomba hata Mungu Diamond akusogeze sehemu yoyote, hata kwenye majani tu kuangalia shamba lake. Wewe umechanganyikiwa nini? Diamond si tajiri kabisa.
Sawa, Diamond ni tajiri kabisa, tukatae. Kwa hiyo Dotto, maybe kuna watu wamekuja kukisabia kwamba hii kazi ya kuzungumza umeipa thamani, umekuja kwa modify watu wengi. Neno tajiri limeanzia kama kwako kulipa thamani.
Mimi ndo mwanzilishi na ndo maana umeona mwanangu kanita Lava Lava leo kwenye interview. Kakubali Dotto ndo mwanzilishi na nilipokea neno kupitia kwa Dotto Magari, tajiri. Ndio maana nimeitwa, nimeheshimishwa.
Ushakupiga story na Diamond akakwambia kitu gani kuhusu tajiri? Kuhusu hii style yako?
Anaipenda sana na kaifurahia na kazidi kumuongezea hela nyingi Lava Lava ili ngoma inoge ipendeze. Si unajua hela zote anatoa tajiri Diamond Na ndio maana ikaitwa tajiri, tajiri na lazima awepo Diamond, maana ndio ngoma inamuhusu.
Sikia ndani huko Chibaba kakukalisha.
Amkalishe nani Chibaba, mimi naweza kalishwa na Msukuma. Mtu
Hivi wewe unavyoona katika Mwijaku wa Chibaba Leva, kuna mtu ambaye anaweza kukalisha kwa lolote ile?
hakuna. Tena nimwambiaje, naomba tushindanishwe nao. Sawa. Wao wote watatu. Mimi siongei chochote na mimi nitapata followers nyingi na like nyingi.
Kuna vitu ambavyo unaona umewazidi.
Vingi sana.
Kwenye lifestyle ya kawaida wewe umezidi wapi wale?
Ni mwazidi kimaisha, kimjini mjini, kuzaliwa Dar es Salaam ni mwazidi.
Handsome boy pia.
Mbali ya hiyo kuzaliwa tu Dar es Salaam ni mwazidi basi.
Wewe ni Shomvi wa hapa.
Nini?
Shomvi yani mzao wa hapa.
Wewe mtengo wa kauli ni mzao wa hapa, veterani, mzalamu.
Tambo hicho. Wakati huo Mwijaku na Baba Levo wako Kazola Bimba.
Unauliza vitu hivyo tena. Hata hajulikani atakuja mjini. Si unajua amekuja mjini kwa lift.
Watu wengi wana wish kwenye video ya Lava Lava unge participate sana. Vipi simu hazikuita?
Nini?
Participate yani 100% ungekuwa tajiri mwanzo mpaka mwisho.
Yaani sija unasemaje?
Yaani watu wangetamani kwamba ungekuwa video king mwanzo mpaka mwisho kwenye ngoma ya tajiri.
Hilo nao nimemsema mdogo wangu. Sasa mimi ndo nilompa idea kila kitu. Na ndio maana kaja kuniomba msamaha hapa Wasafi. Kaja kuniheshimisha. Kwa sababu mimi ndo kila kitu. Na mimi nitakiwa ndo pale nikae kati. Kamweka yule producer mnene kaa boko yule fundi viatu.
Fit.
Mimi simjui kwanza, nani kaja kumpeleka mjini jitu nene. Mtu time wote anakufa kwa pressure.
Okay, sawa. Dotto Magari. Hapo hapo mapenzi yako Diamond, kumshabikia Diamond yalianza muda gani? Au kwa sababu ya hii kitu ya
Muda mwingi sana. Si mdogo wetu Diamond tuko naye miaka yote. Kinondoni ndio ilikuwa yake Diamond miaka hiyo. Alikuwaga na kigari kimoja cha kufunua kibanda wazi. Ndio akaanza nacho maisha kiseli.
Selika. Selika.
Ndio kipindi hicho anakuja Kinondoni kwa Deo pale. American Chips na nakutana mimi mchana kama ujioni. Diamond afya yake ilikuwa kama hata wewe mnene. Kwa hiyo tumetoka naye mbali tajiri yetu.
Kuna uchungu naye.
No.
Ukiwa na watu wanampiga maneno Diamond kwamba wanafanisha tena Chino. Kweli Diamond anakufanisha na Chino?
Naye bwana wewe. Hivi hebu niulizeni nyinyi waandishi wa habari.
Twitter umeiona? Twitter
Wewe katika wanamuziki wote hapa Afrika Mashariki na Kati duniani, nani tajiri?
hapa Afrika, East Africa.
Hapa Afrika kwetu.
Diamond naye yumo katika list.
Usiseme yumo, hebu ongea vitu kwa, usiongee vitu kwa upendeleo, ongea vitu kwa kupenda.
Afrika nzima. Diamond.
Kumbe una akili basi ondokeni. Tokeni. Tajiri nani? Diamond. Tajiri nani? Sema mwenyewe na mic yako jitu. Tajiri nani?
Nasibu.
Tajiri nani? Wewe mzee, wewe hapo. Tajiri nani? Diamond. Wewe tajiri nani? Basi shughuli tumemaliza.
Nasibu. Okay, Dotto tumalize na hili hapa.
Wasafi.
Tumalize na hili hapa. Dotto.
Angalieni kwanza kule.
Magari juzi Lavalava aliachia ngoma yake ya Tajiri, lakini Diamond Platnumz na yeye ameachia ngoma na ameshamtoa tayari pale msanii wake Lavalava hayuko namba moja ni trending. Ni kweli kwamba Diamond amemfanyia figisu Lavalava kwenye ngoma yake?
Hawezi kumfanyia. Yeye ndo kila kitu na yeye ndo kampa hela kuitoa hii ngoma tajiri. Kwa hiyo ni maneno ya watu.
Sasa mbona Diamond kamtoa Lavalava kwenye trending?
Hawezi kumtoa bwana.
Ameshamtoa tayari.
Wewe unasema wewe.
Sawa.
Au unasema wewe. Amtoe, mbona tuko ofisini hapa tuko na tajiri Simba yuko ndani.
Okay, Dotto.
Simba si yuko ndani gari lake ile hapo tulikuwa naye tajiri. Amtoe vipi?
Na vibunda vimetembea.
Na vibunda vimetembea wote tumepewa hela. Wewe sema unanongwa, wewe kuna kitu nakitaka. Sasa hela zinaonyeshwa kama wewe vipi mchanganyikiwa hela.
Sawa, Dotto tumalize na hili hapa. Kuhusu kuinspire vijana wengi. Sasa hivi kama neno tajiri umelipa volume.
Yaani mlipa value mnazidi kulipeleka mbele.
Na hii misemo yako kwamba tajiri ukifa wewe uko wapi bana? Hujalogwa una cheese.
Una baya kama Nyamwiga.
Kuna watu wakaja nao kwamba tajiri umepoa, ni kitu ambacho umekianzisha wewe. Umeanza kuja na style nyingine mpya kwa sababu iko kitu pendo kimekupeleka mjini kwa watu kukufahamu. To be honest, kwenye biashara ya magari hauna mpinzani. Kila mtu anakufahamu. Kuna ile kwamba watu kumfahamu Dotto Magari. Umeanza kuja na idea nyingine kuja upgrade watu waone umaridadi wako.
Na idea nyingi sana, na idea nyingi sana. Alafu mimi ndio maana nimekuwa star brand wadogo zangu. Mimi idea zinakuja kichwani. Siandikiwi kama watu wengine maneno wanaandikiwa. Ndio maana mimi hata nikienda kwenye slogan zangu, sitaki mtu maana kuna wengine wanajitahidi sana kujifanya kuniingia. Njoo tukuandikie basi kwa sababu maneno naambia wewe usisubutu.
Siandikiwagi vitu mimi, vinatoka kichwani. Na ndio maana nikawa blunt. Kwa hiyo nina idea nyingi. Hata nyenyewe mtazisikia tena kwa muda wote, kwa time yote. Nikimwona tu mtu kanigia fungu jingi la hela namtoa nampeleka mjini. Naweka maneno yangu sasa.
Unampa neno jipya.
Nampa neno jipya ambao vijana wataendeleza kulipeleka mbele.
Ulisema kwamba hautaki uchawa kwa Diamond Platnumz na umeonekana hapa. Huone kwamba kama wewe ni kigeugeu?
Sio chawa, mimi sio mchawa, sio kigeugeu. Mimi ni influence. Nimeitwa kwenye interview.
Umeonekana hapa.
Nimeonekana nimeitwa hapa, nimekuja kwa malipo.
Ni moja ya kuja yani kama
Kufanya nini?
Si umepiga kelele lakini Diamond umemuimba.
Tajiri nimepewa hela. Hata tajiri ananuniwa. Oh, umerogwa nini? Wewe unaweza kumnunia Diamond?
Sitaki uchawa.
Wewe unaweza kumnunia Diamond? Uchawi utaki wewe. Mimi influence. Naenda mchanganyikiwa. Siweza kumkata Diamond. Haya, tufanye ulikuwa unaukata uchawa afu kakuita tajiri. Wewe haya. Tu, yani wewe uitwe tu ndani sasa bwana njoo. Wewe nadhani hizi maiki zote utazipiga chini. Kwanza utashtuka mtu kanita kweli au ananiongopea. Hata kwa nini uniambie maneno hayo? Huyu tajiri kanipa fungu. Ndio maana mpaka sasa niko muda huu Wasafi.
Okay.
Sijui umenielewa bwana. Hata wewe anaweza kaja akakubadilisha, achana na hiyo media uliokuwa nayo. Media nini? Nini PTCU TV TZ. Ama kaa hapa Wasafi. Tena Wasafi utapewa kitengo cha kumwagilia maua tu unanenepa. Wewe hapo na shati lako nguo.
Amerogwa ni
Kachanganyikiwa huyu. Kweli huyu ana baya kama Nyamwiga akifa ozi. Wewe unacheza na Platnumz. Ndo rais wa mziki duniani. Unamjua rais wa mziki nani? Diamond Platnumz.
Anapiga show Jangwani.
Kalipwa, ni professional, alafu ni bilionea. Kwa hiyo ni ngoja nikwambie, ile ni klabu ya Watanzania wote, Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima msanii yote anaitwa pale atumbuize kwa sheria za nchi na kanuni na katiba.
Wakati huo bana boy ana perform UEFA kule.
Wewe kama umechanganyikiwa. Sisi tunamtaja Diamond, hatumtaji Burna Boy. Burna Boy yuko nchi gani?
Nigeria.
Sasa hapa tuko wapi?
Tanzania.
Sasa na tuko katika klabu gani alikuwa ana perform?
Young.
Sasa umechanganyikiwa, mtoka hapa.
Lakini
Nenda bwana, umechanganyikiwa bwana.
kidogo magari.
Una shughuli ya kuniuliza bwana.
Bati?
Sijui bana ndo nani?
Bana boy unajua?
Simjui mimi, mimi namjua Diamond Platnumz, ndo rais wa Afrika nzima Tanzania kwenye muziki.
Wizkid.
Unamjua wewe huyo?
Wewe hata wewe unajua.
Simjui mimi, nimjua nini?
Chris Brown.
Simjui. Wewe umerogwa nini? Wewe kweli una baya.
Chike.
Na ndo nani Chicken?
Chike si mambo ya show.
Sijui.
Hii ngoma Diamond. Diamond kuna ngoma inaitwa.
Ndio hii ngoma mpya sasa ndo kaianzisha baba mwenye Diamond na ndo sasa hivi nakimbiza.
Chike umjui Chike?
Angalia mwakani shui ilivyokuwa balaa. Na ndo nimeiongelea hapo. Na wanamuziki wote mkitaka mtajirike, mjulikane, mfuatilieni Diamond muwe naye. Na hii ngoma mpya shu kwanza kakaa kimya sana. Sijui umeelewa, Simba alikaa kimya mno, maneno yenu na ya watu ndo kaamua kuondoka na kijiji sasa.
Anaogopa vijana hawa.
Amesema training anakaa miezi 6.
Sasa sister mkubwa ana nyimbo nyingi, ngoma alikuwa anaziweka tu anazifuga.
Wakati mwingine wasanii wengine watu wafanye kazi nyingine.
Sasa haya, kuna msanii gani kasikika? Angalia sasa hii issue aliyoitoa. Angalia anavyoondoka na kijiji. Tangu Diamond akae kimya, kuna msanii umemsikia? Kuna msanii umemsikia?
Jamani.
Na nauli hapa nakupa. Tangu Diamond akae kimya, msanii gani umemsikia?
Harmonize.
Ndo nani?
Okay, sawa.
Yule mfanya mazoezi gym.
Nikutajie ngoma ambayo umesikia. Okay, sawa. Harmonize hujamsikia. Mario. Mario.
Eh bwana, mna gari ya kuondoka na gari mimi na Discover.
Mario.
Pandeni.
Mario.
Pandeni, naona mna gari ya kuondoka nayo, chukueni yes.
Mario umemsikia hujamsikia?
Sikia nani unanitajia?
Mario.
Ndo nani?
Mario anakualika mpaka kwenye mambo yake.
Sijui, mimi namjua fundi gereji.
Mario anaku appreciate Dotto, unamkataa Mario.
Sogea bwana. Ushaniona naye mimi?
Ila anakukubali.
Ushaniona naye?
Mpaka anakupost.
Ushaniona naye? Lakini post kalipenda tu kakake. Mtu mchoyo wa nini apokee simu wa nini?
Mario.
Apokee simu sasa kwa nini nimkubali?
Yeye meneja yake.
Waneja ndo nani? Mimi nimpige meneja yake. Wewe vipi bwana? Mtu gani anataka kushirikiana na Dotto Magari? Yeye angalia tajiri yao Diamond Platnumz Simba mwenyewe kakubali ushirikiana na mimi Dotto Magari. Sasa yeye kwa nini hataki? Ndio maana
Rayvanny vipi?
Rayvanny mdogo wangu nampenda, akija kula mishikaki ananipaga hela. Kwa anapenda sana Rayvanny mishikaki kwa Shilima Kinondoni.
Na baby
Saa 6 lazima afike.
Sima pale.
Si ndio maisha yalotokea. Yule namkubali mdogo wangu. Kwanza kanyooka, aliingia ajisikii. Hata speed 100 akiona Dotto Magari anashusha kioo, ananipa dola 200 300. Nampenda Rayvanny mdogo wangu. Yule si mchoyo. Ana akili, hajarogwa, anajua alikotokea.
Dialogue.
Lakini usinitajie huyo Mario anajisikia. Unasemaje wewe?
Harmonize.
Si ndo kina Mario hao?
Harmonize.
Ndo kina Mario hao watu wa kulinga.
Hapo kesi.
Wa nini sasa? Na anamvimbia mimi mwenye mji wangu Dotto Magari sasa wa nini?
Anakuvimbia konta wa jiji.
Kwa hiyo wakiona simu yako wanapangua tu.
Rafiki yangu labda nikwambie katika wasanii, Diamond baba yao, Simba rais wa mziki namba 1. Mdogo wangu huyu umemtaja Rayvanny namba 2. Ndugu yangu mwingine ambaye maisha yake anaendeleza watu wanavyotaka na anapendwa na kila mtu.
Umemsahau.
Unamjua wewe, mtaje wewe.
Lava Lava Alikiba.
Lava Lava.
Alikiba.
Alikiba naye nampenda mdogo wangu, hana shida. Alingi ajisikii, si mchoyo.
Kila mtu kwake wala anatoa mokoto, ana shida.
Anatoa maokoto. Sema Alikiba mkono wake mfupi kama mkono wa bibi.
Ana mkono mfupi, hajui tu. Mimi nakutana naye kila siku mazoezini pale na Days Telling.
Pigaga mpira naye kumbe.
Wewe vipi wewe?
Gym.
Ndoto magari nini? Wewe vipi wewe?
Kwa Alikiba mkono wake mrefu kidogo.
Anatoa, ana shida. Acha bwana kunigombanisha na wasanii.